Stress, msongo wa mawazo ni hali ya kuhisi kama kuna changamoto kubwa mbele yako. Unapitia hali ya kuganda kwa fikra. Lakini kiuhalisia msongo wa mawazo ni uoga. Na asili ya uoga ni kwamba una tabia ya kujibadilisha muonekano. Uoga unaweza kuja kwa sura tofauti tofauti. Mfano, unaweza kupata stress kutokana na mitihani ambayo labda unatakiwa kuifanya, lakini hiyo sio stress, bali ni uoga kwamba hautapata matokeo mazuri ya kuridhisha utakapofanya huo mtihani. Unaweza ukawa na stress ya kuongea na mwenza wako kuhusu uelekeo wa mahusiano yenu, lakini pia sio stress, huo ni uoga na hofu ya kitu gani kitafuatia baadaye. Hivyo kwenye uhalisi wake stress ni uoga. Na kama tunavyofahamu, uoga ni hisia ambayo inadhoofisha na kupelekea kutopiga hatua. Moja ya changamoto kubwa ambayo huleta stress ni kutotafuta utatuzi ama suluhu wa matatizo yako. Tuseme una tatizo ambalo unajua kabisa linakusumbua, lakini unalipuuzia. Unakawia kutafuta utatuzi na suluhu. Akili yako inakuwa inakukumbusha. Kama mfano mama zetu zamani akikupa kazi uifanye halafu hujaifanya on time, muda wote atakukumbusha. Hivyo kuyapuuzia matatizo yetu, kuyafumbia macho, kujifanya kama tatizo halipo, unajifanya kama vile halina madhara kwako. Jambo hili lazima litaleta stress katika maisha, sababu lile tatizo halijaondoka, bado lipo. Na hii ndiyo reason namba 1. Lakini namba 2 ni kushindwa kutengeneza mipango madhubuti ambayo itakufanya upige hatua moja kwenda nyingine, ambapo tunarudi pale pale kwenye mgando. Unaganda sehemu moja bila kusogea, na hii lazima italeta stress na kukukosesha furaha. Sasa tujiulize mzizi hasa wa kufeli huku kwenye kupuuzia matatizo, na mbili kwenye kuweka mipango na mikakati madhubuti. Jambo la kwanza ni wasiwasi juu ya utendaji wetu. Kitaalamu inaitwa performance anxiety. Hii ni hali ambapo mtu unakuwa hautendi, hauchukui hatua, ama unakawia kufanya, unakawia kuchukua hatua kwa sababu unahisi hautapata matokeo mazuri na ya kuridhisha. Unajawa na wasiwasi juu ya utendaji wako. Mfano, kuna fursa ambayo inaendana kabisa na uwezo wako, lakini unaogopa kuiendea. Au hata kama haiendani, basi kuna nafasi ya wewe kujifunza kabla, lakini unaiacha kwa sababu ya wasiwasi kwamba nitaperform vipi kwenye hii fursa. Lakini jambo la pili ni kudhani kwamba haustahili mambo mazuri. Hii inahusiana na ile sababu ya pili ya kushindwa kuweka mipango madhubuti, mipango ambayo itakupa kipato kizuri, mipango ambayo itakupa afya imara, mipango ambayo itaimarisha mahusiano yako, mipango ambayo itakupa maarifa, itakupa ujuzi na kadhalika. Na hapa mtu anaweza akasema, hamna bana, mimi sijioni hivyo, ninastahili mambo mazuri. Swali langu ni je, una uhakika kwamba unastahili mambo mazuri? Unaamini kweli kwamba kila siku yako inapaswa kuwa ni ya furaha? Kweli unaamini kwamba wewe ni wa tofauti na wengine, hivyo unastahili mambo mazuri? Sio jambo baya kujiweka kundi moja na watu wengine, lakini ili kweli upate mambo mazuri katika maisha, lazima utafute namna ya kujitofautisha. Binadamu hatupo sawa. Lazima wewe kuna kitu umemzidi mtu mwingine, na yeye pia kuna kitu amekuzidi. Sasa pale utakapoamua kuboresha hali yako, yani kukiboresha kile kitu ambacho umewazidi wengine, basi ndio unapiga hatua kwa kuwekeza bidii na juhudi kwenye kazi yako na chochote ambacho utaamua kukifanya. Na huu ukweli watu wengi hawaupendi kwa sababu ni mchungu sana. Imagine wewe ukawa tofauti kwa kuweka focus kwenye afya yako, kwa kuweka focus kwenye biashara yako, kwa kuweka focus kwenye kutaka kujielimisha na kujua mambo mengi zaidi. Sasa utakosaje mambo mazuri ambayo unayatamani? Wale role models ambao tunawaona na kuwashabikia, mfano wacheza mpira maarufu Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, wasanii na watu wengine mashuhuri, sio wazembe na wavivu, na huenda pia sio bahati, bali ni juhudi zao ambazo zimewatoa point A kwenda B. Amini kwamba unastahili, na mfumo wa maisha unakuhitaji ujitahidi kuwa juu ya pyramid. Usiwe chini huku ambapo kila mtu yupo. Anza sasa kuzipanda ngazi za mafanikio. Sasa maelezo mengi bila solution yanaweza kukosa maana, lakini solution yake ni Unapopatwa na stress, unatakiwa ujifanyie tathmini wewe mwenyewe. Na utaanzia wapi? Nikwambie pa kuanzia ni akilini mwako, in your mind. Waswahili tunasema mganga hajigangi, lakini mfano fundi seremala ana uwezo wa kutengeneza na kurekebisha fanicha za kwake mwenyewe nyumbani, japo kuna vitu itabidi anunue kutoka kwa watu wengine. Vivyo hivyo na wewe una jukumu la kufix akili na fikra zako punde tu unapohisi dalili za stress ama msongo wa mawazo. Hautakiwi kusubiri mpaka uwe ndani ya shimo kubwa ambalo hauwezi kutoka. Inabidi mwanzoni tu pale ushtuke na kuona viashiria vya stress na ujue unatoka vipi. Binafsi nikipata stress huwa nafanya hivi, najiuliza, namba moja, ni mawazo gani nitafikiria, hisia gani nitakuwa nazo, mambo gani nitayasema na mambo gani nitayafanya endapo sina uoga wa kitu chochote. Unaweza kujiuliza kwa nini nimeyasema maswali haya, lakini hii inaendana na tulichozungumzia awali kuwa stress inaletwa na uoga. Unaogopa performance yako kwenye mtihani, unaogopa kusogea hatua moja zaidi kwenye biashara, unaogopa kutake risk, then unapata mgando kutokana na huu uoga. Ukifanya matendo yako ambayo yatakusogeza mbele kwa kuvaa uhusika wa kichaa ambaye hana uoga, hakika utapiga hatua. Namba mbili, namna nyingine ni kujizuia kuboreka. Mimi binafsi huwa nafanya hivyo. Avoid being bored kwa kujihusisha na shughuli mbalimbali, sababu muda mwingi wa free tunaoupata hautufaidishi. Kama ilivyokuwa zamani, binadamu walitumia muda wao kwa kuhangaika hapa na pale. Hivyo ni muhimu kuwa na malengo ambayo yatatusogeza na kutupunguzia muda wa free ambao tunakuwa nao, sababu huu ndio unatuletea hisia ya kutokuwa na ukamilifu kwenye maisha yetu. Weka malengo kwenye kuimarisha afya yako, kwenye kuimarisha uchumi wako binafsi, kwenye kuimarisha mahusiano yako na watu wa karibu unaowapenda. Unatakiwa utafute kitu gani unauoga nacho, uweze kukinyoshea kidole kwamba ni hiki hapa, na uanzie hapo kutengeneza mkakati wa kuepukana na uoga huu na mwisho kuondokana kabisa na stress. Na hata ukipata msongo wa mawazo, basi unafahamu kwamba unachomokaje.